Mungu anaitwa ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Na nikaja kugundua ya kwamba Ibrahim alipokutana na Mungu, Mungu akinipa neema nitawafundisha agano la Ibrahim. Miongoni mwa kitu ambacho ningetamani kila Mkristo ajue, kila mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha kwake, imempasa kujua, kwa sababu usipolijua agano la Ibrahim ni ngumu sana kuishi maisha ya utoshelevu. Kwa sababu Ibrahim alipofunga agano na Mungu, Mungu hakumpa Ibrahim utajiri wa kwake peke yake, lakini alimwambia neno moja la msingi sana. Akamwambia Ibrahim, kupitia wewe jamaa zote za ulimwengu watabarikiwa. Sijajua kama anaongea na watakatifu wa Bwana. Sijajua kama anaongea na watakatifu wa Bwana. Sikiliza nikwambie, kipindi Mungu anafanya agano na Ibrahim, nitawafundisha habari ya agano la Ibrahim, lakini nataka niunganishe na hiki ninachokizungumza hapa. Kipindi Mungu anafanya agano na Ibrahim, alimwambia Ibrahim maneno haya, akamwambia ya kwamba toka kwenye hiyo nchi yako, toka kwenye jamaa zako, toka kwenye watu wa nyumba yako, mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya kwanza, mpaka kwenye nchi nitakayokuonyesha. Manake Mungu alimwahidia Ibrahim kumpa ardhi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili akamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Na kipindi hiko Ibrahim anaambiwa kwamba atafanywa kuwa taifa kubwa, maandiko yanatuambia alikuwa na umri wa miaka 75 na alikuwa hana mtoto, alikuwa hana mtoto hata wangama. Ningekuwa natumia Kiswahili cha mjini ningesema alikuwa hana mtoto hata mmoja. Lakini Mungu anaenda anamwambia nitakufanya uwe taifa kubwa. Hiyo haitoshi. Alafu Mungu anamwambia nitalitukuza jina lako, nitalifanya jina lako liwe kubwa zaidi, lifahamike duniani kote, watu wote walijue jina la Ibrahim. Sasa ona alichofanya Ibrahim, akaingia agano pamoja na Mungu ya kwamba Mungu atamfanikisha. Alafu Mungu akamwambia yeyote ambaye atasimama kupigana na wewe hatakuwa apigani na wewe, bali atakuwa anapigana na mimi. Na yeyote ambaye atakuwa anakulaani wewe hatakuwa akulaani wewe, bali atakuwa ananilaani mimi. Kwa hiyo atakayekulaani atalaaniwa na atakayekubariki atabarikiwa. Na ndio maana ukisoma kwenye Zaburi, Daudi anasema ibarikini ama itakieni heri na amani nchi ya Jerusalem. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya baraka ambayo Ibrahim aliipata kutoka kwa Mungu. Sasa tukiachana na mambo hayo yote, Ibrahim alipopokea zile baraka za kiagano, uwe na uhakika Ibrahim baadaye alikuja akampata mtoto anaitwa Isaka. Manake ile ahadi haikuishia tu kwa Ibrahim, ile ahadi ilienda kwa Isaka. Isaka na yeye alipokuja kupata mtoto Yakobo, ule utajiri haukuishia tu kwa Isaka, ule utajiri ulienda mpaka kwa Yakobo. Yakobo akatengeneza taifa linaitwa taifa la wana wa Israeli, takriban watoto 12. Ile baraka ikatoka kwa Yakobo ikaenda kwenye lile taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anawatokea wana wa Israeli, anawaambia mimi ni Mungu wa baba yenu Ibrahimu, Isaka pamoja na Yakobo. Katika tafsiri nyingine anawaambia baraka zile zile zilizokuwepo kwa Ibrahimu ndizo ambazo ziko kwa Isaka, ndizo ambazo ziko kwa Yakobo. Maana yake ni nini? Mungu akiachilia baraka kwenye maisha yako, zinatoka uzao, zinaenda uzao, zinaenda uzao, zinaenda uzao. Mungu huwaga afanyagi kazi kila mara. Mungu huwaga anafanya kazi mara ngapi? Mungu anatamka, anasema na iwe nini? Nuru. Nuru aliyoitamka Mungu mpaka leo hii ile nuru bado ipo. Mungu hakukaa tena mbinguni kila siku aseme iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Ilikuwa ni usumbufu. Mungu akasema na itoke mimea kwenye ardhi ambayo ndani yake itakuwa na mbegu. Ngoja nikurahisishie. Mungu akasema na iwe minazi. Afu kwenye kila mnazi akahakikisha ndani yake kuna kitu kinaitwa nini? Mbegu. Ili mnazi unavyokuwa ukiwa na mbegu, mbegu hiyo itatumika kupanda ili iweze kuleta mnazi mwingine. Aliepuka kazi ya kila siku kusema na uwe mnazi, na uwe mnazi, na uwe mnazi, na uwe mnazi. Kwa hiyo aliamua kuutengeneza mnazi mmoja. Huo mnazi aliyoutengeneza ndani yake tayari ulikuwa uko na mbegu, ambayo hiyo mbegu, mnazi huu ukiisha, tunaweza tukachukua mbegu ya mnazi tukapanda tukapata mnazi mwingine. Baada ya hapo akasema, mtu niliyemuumba kwa mfano wangu na kusura yangu siwezi kubariki kila uzao, na bariki. Akasema hivi, nitamchukua baba na mama wa familia, alafu nitaweka baraka ndani yao, alafu nikiweka baraka ndani yao, na kila utakachokuwa wanakizaa kitakuwa kimebeba ile baraka ya uzao, baraka ya uzao, baraka ya uzao. Kwa hiyo ndio maana nakwambia baraka ya Mungu It's a generational blessing. Ni baraka ya kiuzao. Kwa sababu gani? Mungu alichokuwa anakifanya ni kwamba alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza akafanya naye agano. Na ndio maana kuna mahali anasema nitafutieni wacha Mungu, my God, my Lord. Nitafutieni wacha Mungu ambao nitafanya nao agano kwa njia ya sadaka. Maana yake ni nini? Anatafuta mtu alafu anapandikiza baraka zake ndani ya huyo mtu. Huyo mtu na kila atakachokizaa na kila atakachokitoa kimebarikiwa. Hiyo ni pointi ya ngapi? Na nimesema na